A few moments later.
Tuesday, Tuesday, Jumanne, Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
We are not stupid na sisi sio waoga. Sasa Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Siku za mwizi zimeisha. Ni kama hatusikizi bwana. Tunasema aje? Kwa nini hujashika huyu mtu mwenye amekuwa akituua? Kwa nini hujashika huyu sniper mwenye tumemuona kila mahali akitushika, akituua? And then you are here pretending ati oh, sijui umefuta cabinet, alafu unaanza tena kurecycle watu. We are not stupid na sisi sio waoga. Sasa Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Tuesday, comrades. Tuesday. Siku za mwizi zime.
I'm ready for Tuesday. Very ready for Tuesday.
Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalo?
State House waone ugali hakuna, hakuna ndugu yangu. Sasa mimi naenda State House na Ruto aoni ama polisi wananichapa na marutu na marutu. Na mimi yawa, sasa mimi nimesanga bwana. Ona tu vile mimi nateseka, ona vile nimekona. Nimebeba ugali ama polisi wanataka nini? Njaa iko. Nimetoka huko Bunga, Bunga iko tu busa. Sasa nifanyaje?
Nawatetea pia nyinyi. Niko hapa kuwatetea pia nyinyi. No, ofisa. Hapana, niko hapa kuwatetea pia nyinyi. Mbona mnatumia nguvu? Mnatumia nguvu na katiba. Mimi sina mambo. Lakini ni haki yangu bwana. It's my right bwana. Mbona mnanifanya hivi? Mbona mnanifanya hivi? Mbona mnafanya hivi? Bwana, this is not right. Ofisa, watoto wetu wako mbaya. Mtu akienda, mtu wa kansa saa hii hawezi tibiwa. Mbona mnatufanya hivi? Watoto wetu hawatapata masomo ya kutosha. Mbona mnatufanya hivi? Na pia watoto wenyu wako hapo.
What's your name? Sema jina.
Emi yenyu ni gani ofisa?
Sema jina.
Eh?
Wewe sema jina.
Mimi naitwa Lichuma.
Na wewe?
Na natoka Mathare.
Toa uso, sema jina.
Ofisa wa lazima wajue.
Sema jina.
Mathare. Tunapigania mpaka tunawapigania.
Media.
Hii si yetu peke yetu.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi? Chebukati of 2027, be prepared kutangaza kura, na hata kama Ruto ndiye atashinda wewe.
So the only person who can threaten peace in our country, the only person who can give Kenyans a holiday is Raila Amolo Odinga peke yake. Na huyo Raila Amolo Odinga ako nyuma ya William Ruto.
Wewe umechukua bibi yangu, umeenda naye huko, nalala naye, alafu nakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama ni legacy yako. Sio ni madharau? Sio ni madharau? Mtu amekunyang'anya bibi, alafu anakuja hapa kwa kesi ya shamba yako na anakuwa bibi yako ni shahidi yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Sio ni matusi? Sio ni
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka
Shukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu.
Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Tupo live kabisa, eh? Wananchi ndo hao wametokea tena, eh? Mambo ni live kabisa. Hapa ni Kenya National Archives, eh? Tupo live kabisa Nairobi, Kenya. Itakuwaje watu wangu wa nguvu, eh? It's not over until it's over, eh? Eh? Mambo ni live kabisa. Tupo live kabisa Nairobi, Kenya.
Tuesday, Tuesday, Tuesday tarehe 2.
Nimekuja kusikiza ground. Ground ya hapa Ukambani inasema nini? Ate ground inasemaje? Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi.
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza naye.